Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mjukuu wangu.
Heri.
Heri kabisa.
Mzee Chembela bwana, jana kwa mara nyingine pia Simba mmewafunga. Hii ndiyo dhahiri kumaanisha kwamba Simba kwenu ni wateja tu na mfupa mgumu kuvunja ni nyie.
Mimi nataka kukwambia kwanza, Simba ni watoto wadogo. Simba wanaongea sana, lakini kwa usajili waliokuwa nao bado hawajaiweza Yanga. Watafute usajili mwingine.
Walikofeli ni kwenye eneo la usajili.
Wamefeli. Wamesajili majina, hawakusajili watu wachezaji, wamesajili majina, majina ya wachezaji. Kwa hiyo wamefeli.
Mzee Chembela, wao walidai kwamba muje mumkabe Elie Mpanzu ndo mpate ubingwa.
Wewe jana ulimuonaje? Sasa aliwekwa kwenye kibiriti, kakaa kimya. Au kumuona jana? Kafanya nini Mpanzu jana? Mimi kila siku watu wakinioji wanawaambia kwamba Elie Mpanzu ni mtu wa show game, kufurahisha jukwaa. Yule anafurahisha jukwaa, sio kwamba anatoa matokeo, anafurahisha jukwaa. Kwa hiyo mtu akufurahisha jukwaa ni sawa, lakini sio kwa matokeo. Sio muona jana kafutikwa kaonekana.
Onekana Mpanzu.
Maneno kibao miezi mitatu wanamuongelea Elie Mpanzu, Elie Mpanzu, Elie Mpanzu. Jana kafanya nini?
Gonga moja ikaenda kugonga nguzo.
Moja tu. Sasa ina maana kwamba wewe unaisaidia timu yako kwa mechi moja tu, goli au shuti moja tu ndio unaisaidia hivyo? Muda wote dakika 90 zilizobakia unafanyaje? Naambia.
Wao Mzee Chembela, ukizungumza nao mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, lawama zao nyingi zinaenda kwa mwamuzi. Nyie kwenu mnaizungumziaje kiwango cha mwamuzi kwenye maamuzi yake?
Nasemaje, kila mwenye kukosa sababu kutoa ni wajibu. Hata kama alikuwa analima. Mimi nimelima mpunga wangu sijui umefanywaje, wachawi wamenifanya hivi, sijui na nini, kumbe hakuna uwezo. Refari jana kwanza kawabeba.
Beba Simba?
Nakwambia kawabeba kwa sababu gani? Ile faulu alofanyiwa Pacome ilikuwa yule anachukua red card. Inawekwa penalty na anachukua red card.
Yaani Pinpin Musa Kamara, Spider.
Alichokifanya kile. Yule ilikuwa anachukua red card, lakini refari ameweka fair tu, amemwacha aendelee. Sasa wewe unasemaje ile refari wabaya? Ubaya wao nini?
Kwamba amewabeba nyie Young Africans.
Katubeba nini? Sisi hajatubeba. Amechezesha fair. Umemwona? Pacome kafanya uhuni, kajiangusha, kapewa nini?
Kapewa yellow card.
Sasa yule refari yuko makini. Katika marefari walikuwa makini ya Afrika, yule yuko makini. Alafu mwanasheria unaona kamwambia wewe usirudie. Kwa sababu yule kajiangusha, hakukua wala hakuguswa. Umeona? Sasa wewe unasema kwamba wewe si katubeba Yanga, katubeba nini? Hiyo shauri ya mfamaji, mfamaji heshi kuta patapa.
Mzee Chembela, kwa ukongo wako kwenye soka tunataka utupe experience. Hivi shagawahi kutokea kama hii iliyotokea mara tano mfululizo Wekundu wa Msimbazi nao wanawafunga nyie?
Kwa funga Yanga hamna hiyo. Hamna hiyo, ni historia. Yeye ndo kafungwa mara 5 na yeye katika marefari kutoka nje yeye ni mtu wa kwanza kufungwa. Dabi ya Kariakoo, marefa kutoka nje ya nchi, mtu wa kwanza kufungwa ni yeye Simba.
Simba.
Uwanja wa Mkapa umefunguliwa, mtu wa kwanza kufungwa ni yeye katika dabi ya nini ya Kariakoo. Sasa kila kitu historia ipo, unafanyaje?
Wengine wanadai kwamba mliwashinda nje ya uwanja. Nyie wazee mna mambo yenu.
Hayo maneno ya kitoto hayo. Hayo maneno ya kitoto. Huwezi kununua samaki mzuri kwa kosa kuunga. Yule samaki mzuri anamuunga na nini?
Anampika chukuchuku.
Anampika chukuchuku. Sasa ndo nini? Kwanza uwe na samaki mkubwa, alafu ndo ununue viungo. Umeona? Samaki mkubwa huna, unataka viungo vya nini? Brother, Yanga ana wachezaji waliokuwa sawa. Kwanza ulishawahi kuona mazoezi hapa nini ya Pacome? Ulishawahi kuona mazoezi?
Yaona. Nipe mazoezi hayo Mzee Chembela.
Ingia kwenye mtandao utaona. Siwezi kukupa. Ingia kwenye mitandao utaona jinsi anavyofanyishwa mazoezi yule. Ndio utasema huyu binadamu. Sio nusu mtu, huyu binadamu. Umeona? Kwa hiyo hayo ni maneno yao kwa sababu wamefeli. Hatuji, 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 mwisho wa siku saa 6 wanasema tunakuja. Wale wametuvunjia sisi Mapato, tupate mapato madogo. Lakini historia inajenga kwamba tumeshampiga mara 5. Tena marefa kutoka nje, sio hawa kina Kayoko wanaopigia kelele, kutoka nje tumewapiga. Za mkwezi tu, wala zijazidi, za mkwezi tu zinawatosha. Maana mkwezi atakuwa nazi hata 100,000, lakini anachukua nazi hizi mbili, anazifunga kamba, anapachika hapa, anaondoka. Kwa hiyo jana wale wamepigwa, wataongea kila maongezi, lakini hawana nyendo ya aina yoyote.
Tuzungumzie kiwango cha Pacome Zouzoua.
Wewe yule fundi wa mpira. Umeona yule fundi wa mpira. Usimuongelee. Sasa unamuongeleaje fundi wa mpira?
Tusimuongelee fundi wa mpira.
Unamuongeleaje? Na wakati yeye ndio fundi wa mpira. Unamuongelea, unaongea nini?
Kuna yule MVP, mchezaji bora wa ligi. Huenda akawa Pacome Zouzoua.
Mungu akijalia anaweza kuwa yeye kama hawana ile mbengele mbengele.
Sio Jean Charles Ahoua.
Umeona? Anaweza akawa la wakisema kwamba mfungaji sawa, lakini wakitoa magoli yale ya penalty atakuwa nani?
Msimu uliopita alikuwa Stephane Aziz Ki na alikuwa mfungaji bora pia.
Sawa.
Huenda ikaenda tena kwa mfungaji bora.
Hata akipewa huyo nani Chasazua, sijazua, sina sina mimi, unajua sina mapengo.
Jean Charles Ahoua. Umjui?
Wampe. Lakini sisi tumetengeneza historia. Sisi tumetengeneza nini?
Historia.
Historia. Marefari kutoka nje ya nchi. Dabi ya Kariakoo aliyefungwa Simba goli 2-0. Umeelewa? Na historia kwamba inasema kwamba Simba ameshafungwa mara 5 mfululizo na Yanga. Hiyo historia ipo, hata mtoto akizaliwa mwakani ataikuta hiyo historia. Sisi tunataka historia bwana.
Dakika 90 kwa Young Africans, wapi walikuwa bora zaidi? Simba wana kocha Fadlu Davids ambaye amekaa msimu mzima, lakini Young Africans imeshabadili kocha takriban watatu, ila bado imekuwa bingwa.
Sikiliza nikwambie, si wewe unajua wewe, eh? Wewe ukipewa timu, yani ukipewa kamera ina maana huna ugeni nayo. Yule pale kaja kaikuta timu ishakuwa sawa. Kwa hiyo kaja kuongezea vitu kidogo kidogo tu. Lakini watu wenyewe walikuwa pale Dar es Salaam Young Africa wana uwezo. Kuna nini kuna nini nani huyu askari huyu nani huyu Baka anaitwaje unajua Sergeant Akop,
Baka. Sasa hivi ni Sergeant. Sergeant Baka.
Sergeant Baka. Sasa yule si mtu wa kawaida, wewe Mpanzu hawezi kutembea pale.
Sio mtu wa kawaida.
Sio wa kawaida yule. Watu wanamwangalia kwa karibu lakini sio wa kawaida. Wewe usimuona masaluti yale kila wakati. Umeona? Yule anajua na ana uwezo, Mpanzu hawezi kwenda kokote. Umeona? Haja kutana na watu, anakutana na watoto wenzie. Lazima atakuwa hivyo.
Ubora wa Young Africans ndio umefanya kuifunga Simba.
Sana. Tena hata kama wanaamsha leo kesho wacheze tena nao wale wanafungwa.
Kweli mzee Chembela?
Nakwambia ukweli kabisa. Mimi unajua kuna kauli moja nilitoa, nilisemaje? Wajiuzulu wa bodi ya ligi leo tarehe ngapi? 13. Wajiuzulu. Alafu waambie Yanga wacheze game na Simba. Wanacheza.
Hiyo tarehe 15.
Wakashindwa kujiuzulu watu wa ligi. Yaani hata waamshe usiku Yanga kucheza na Simba wala hawaogopi. Hawaogopi kabisa.
Wagombanisha bwana mzee Chembela, huko kuna kelele zinaanza kusikika, watu wanagombana.
Mangungu aondoke, si nani aondoke. Sasa aondoke Mangungu ndio anacheza mpira. Oh, uchawi unacheza. Ingekuwa uchawi unacheza Sumbawanga maisha yote wangekuwa mabingwa. Tena wangekuwa na timu yao kubwa tu. Uchawi unacheza. Ndio maana nikakwambia huwezi kununua samaki mkubwa kama una viungo, hawezi kuwa mzuri. Apendezi hata siku moja. Sasa wewe utawalogea Simba wanapendeza wapi?
Kwa mzee Chembela, wewe kwenye eneo la ushirikina ulipi nafasi kwenye mpira?
Alipo. Kwanza uwe na watu. Ndio maana nimekupa mfano. Kwanza uwe na samaki mkubwa, alafu ndio mnunulie viungo. Sasa samaki mkubwa kama bibi unampelekea tu, sasa atampika kama supu. Lakini ukitaka apikwe hasa atulie, umpelekee vifaa vyote na samaki yule mkubwa. Alafu utulie uone anamfanyaje.
Yaani ukienda kwa mtaalamu unamwambia bwana, mimi timu sasa hii hapa ninayo. Wewe fanya unavyojua.
Mimi timu yangu sawa. Hapa ongeza ongeza kidogo tu. Basi. Umeona? Sasa huwezi kwenda kwa mtu mtaalamu kwa kuongezea na kuongezea wapi?
Hana pa kuongeza.
Hana pa kuongeza, na kuongeza wapi?
Bora wa Young Africans.
Yanga achana nao, mimi nakwambia Yanga achana nao. Dosa leo nimemvalisha ile bendera kwa makusudi. Umeona we nani akujui kama Yanga bana? Nimemvalisha kwa makusudi. Aache huu mdomo.
Aache mdomo. Dosa huyo.
Alikuwa anaongea sana. Kumbe hana lolote. Nikamwambia sasa leo kubali kwamba mwenyewe kakubali kwenye maji. Kwa hiyo Yanga iko bora, Yanga ina wachezaji bora, Yanga si hivi. Umeona kakubali mwenyewe. Basi biashara imeisha. Umeona?
Licha MZEE Chembela, licha ya vurugu ambazo zilikuwepo Young Africans na mamlaka za mpira, ila bado imekuwa bingwa wa msimu 2024 2025. Nataka uturudishe nyuma kidogo. Haya mambo yashagawahi kutokea na bado Yanga akasimama?
Hamna.
Ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ni historia nyingine.
Hii ni historia nyingine na huu ni uzembe wa bodi ya ligi. Yasingetokea haya. Kwa sababu wewe unaandikiwa barua kwamba kuna viashiria fulani sijui na nini. Kumbe wewe ndani ya kichwa chako ulikuwa unajua kwamba aliyesababisha hiki kitu ni mtu fulani. Sio viashiria wala nini. Kwa nini asiseme kwamba mechi iko pale pale? Mechi iko pale pale, njoo ucheze baadaye andika barua nini ya malalamiko. Kama kupigwa faini watu watapigwa faini, kwa nini mliwazuia? Si basi. Sasa kilichomuogopesha kuja nini? Ha? Ndio hicho sasa mimi nataka kwamba bodi ya ligi wakae wakijua. Juzi hakuja kufanya mazoezi, juzi hakuja kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Umeona jana hakwenda kuchukua zawadi pale jukwaani. Wanamwadhibu vipi?
Nataka waadhibu.
Aadhibiwe. Kwa nini walisimamisha mpira tarehe 8? Sasa yule aling'ang'ania kwamba wanizuia kwenye mazoezi. Sasa jana mbona hajakwenda kwenye mazoezi na uwanja ulifunguliwa ulikuwa wazi? Unaamini kama kweli walizuiliwa au waliogopa kitu fulani? Wale waliogopa magoli. Nani kuambie kwamba magoli wameogopa? Walikuwa na mistake ya watu watano muhimu. Sasa unafikiri una mistake ya watu watano muhimu first battalion, wewe unakwenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Eh? Si utaona utarudi na gunia la magoli bwana.
Shukrani sana MZEE Chembela.
Unajua kuna wale Simba wa 2000 wale ndio wenye matatizo. Kuna Simba wa 2000 wana matatizo.
Simba 2000.
Si kuna vijana wa 2000 na kuna Simba wa 2000 ndio wenye matatizo.
Matatizo yao yapi MZEE Chembela?
Wanapenda kitu hawajui historia ya hii timu ikoje. Wanapenda kitu hawajui historia ya hii timu ikoje. Wewe hata ukiwauliza historia ya timu ya Simba na Yanga ikoje hawajui. Ukiwauliza hapo zamani Yanga na Simba wachezaji walikuwa wanachukua kutoka wapi hawajui. Sasa wewe unaenda kuongea na mambo kama hayo bwana. Yule Simba sisi wetu.
MZEE Chembela
Gusa begani ta ta ta. Akamwambia unasemaje? Anambia geuka.
unakugusa begani.
Geuka.
MZEE Chembela, kwa kuwasaidia tu wazee wenzio, majirani zako wote mko Kariakoo. Hizi vuguvugu ambazo zinasikika, mashabiki wakilaumu uongozi na kelele za ndani zikisikika, kwa kuwashauri tu wanachogombania, wewe unahisi ni nini?
Mimi nasema wastamili. Kufungwa Simba na Yanga ndio kawaida yao, na sisi ni kawaida yetu kusababisha watu kufukuzwa. Timu chungu mzima zishafukuza makocha, zishafukuza viongozi kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo wastamili. Yanga ni timu bora. Watafukuza wangapi? Wakiwafukuza wakija wakifungwa tena. Brother, mwaka huu miaka hii tulikuwa nayo hakuna kusema mwaka huu fulani, mwaka fulani fulani. Ukilegea unafungwa hata miaka 10.
Unawashauri nini?
Na washauri watulie. Kufungwa ni jambo la kawaida.
Wasilegee,
Wafanye usajili, walete timu nzuri.
wafunge, wafanye usajili mzuri wa wafunge
Lakini tarehe 8 tu, mwezi wa 8 tunao. Kwenye ngao ya hisani hawatoki. Lazima tuwapige tena.
tena,
Sisi hatutaki wapate hata kitu kimoja.
hata kombe moja wasipate.
Hata kitu kimoja hawasipate. Hapo tuwaangalie wanasema nini. Umeona? Ngao ya hisani tutatia ndani, kikombe hicho cha Azam tunaenda kukichukua Unguja tutatia ndani. Wale ukiona na kikombe sasa hivi nenda kawaitie polisi.
Kwa nini waitie polisi sasa?
Hawana kikombe.
Yaani labda wewe
Labda kiwe cha kahawa au cha maji. Lakini ukiona kikombe sasa cha mpira, nenda polisi haraka. Labda wameshaibiwa Yanga.
Sinakwambia? Hauna kuongopea. Kachukua kikombe wapi? Kikombe kachukua wapi?
Tukikiona?
Nenda polisi, inawezekana kwamba wamevunja Yanga kule wamechukua.
Shukrani sana mzee Chembela.
Haya, asante asante.